Jux ni kama amewaamsha wa Nigeria kufikiria kuja kuoa ama kuolewa Tanzania. Sasa nataka usikilize na utazame video hii ya huyu mchekeshaji na reality TV star Deeone kutokea nchini Nigeria. Alafu baadaye nitakuja kukuambia ni nini ambacho amezungumza.
Joe daughter, we want marry this Tanzanian guy. I swear, the best thing you can do for yourself right now as a Nigerian, I'm not even joke. I don't talk am before. I've been to East Africa. The best thing you can do for yourself as a Nigerian is to find yourself an East African lady or an East African guy. They are so well. See, they don't get wahala. Now our own name be, I know, man, no shout. Now our own name be, our problem too much. Let us start getting married to those people in East Africa. They are so cool. If you want to get married now, you find woman will get sense. I'm not saying that all Nigerian ladies don't have sense, so don't get me wrong. I promise you, the people in East Africa, their vibe now another level. Their hospitality. Oh, they say to whom much is to whom much is given, much is expected. You see this thing where they do so where they welcome, they put whatever, they make the guy feel so welcome. Just watch. I just pray say they will record the way they'll take treat them for that side. They have a good heart. They get character. You talk about we get character. I'm not joking, no. Try. See, if you're a man or a lady or whatever, go Kenya, go Rwanda, go Tanzania. Just experience there. They are so welcome. You cannot say, go Uganda, go all those countries. Our own just, now our own are just gra gra. Some of you, the reason why you are still single is because you look for Igbo man, you look for Hausa man we get money, you look for Yoruba man. Forget Nigeria for a minute. Try all those East African countries. They get sense. They get good character. They get good hearts. I'm not even kidding you. And guess what? They respect Nigerians a lot because they see that we are very resilient. Try all those things. This is an example. I like the way she said they publicize them. See, no woman. Think about it. No Nigerian woman in her right senses will treat a man like that. Man, we no deserve him. If the man no deserve him, he go treat him like that. Do you get what I'm saying? Now, because the guy, he get what the guy don't do. The mama no be small pikin now. The mama go down look and say, oh, this pikin, this person where they bring so is worth it. And this doesn't have to do with money or anything. This has to do with the way the East I've traveled to Kenya, to Rwanda before, to Tanzania. They are so, oh, just try them. This is why they talk. Try and meet people in other African countries. Try and meet people in other African. Now, only here, now, Yoruba, they beef Hausa, Hausa, they beef this one. This one, they carry religion. Go all those, they don't have a problem. They don't get wahala. They don't get wahala.
So anachokisema huyu jamaa ni kwamba anawataka wa Nigeria waje waoe Tanzania, East Africa, Kenya, Uganda na nchi zingine za huku East Africa, kwa sababu wadada wa huku ama majamaa, sisi wanaume tuko vizuri, hatuna matatizo, tuna roho nzuri, mambo kama hayo. Anasema wasibaki kujifungafunga kuwaza makabila ya kwao, sijui wa Yoruba mara wa wapi. Wanatakiwa kuvuka nje waje huku walau watafute watu ambao ni wana mioyo mizuri. Anaamini amekuwepo Tanzania, ameshawahi kwenda Uganda na nchi zingine za East Africa. Anasema kwamba ameelewa namna ambavyo tuko vizuri, Watanzania wana mioyo mizuri sana, mapokezi mazuri, wana huruma, wanyenyekevu na vitu kama hivyo. Na anasema pia wanawakubali wa Nigeria. Kwa hiyo anataka waache kujifungafunga, kung'ang'ania tu kubaki Nigeria, wakati huku wanaweza wakapata mapenzi ya ukweli bila shida yoyote ile. Amemtolea mfano hapo Priscilla ambaye kwa sasa anamdate ama ana mahusiano na Juma Jux kutokea hapa nyumbani Tanzania. Anasema angalia namna ambavyo amepokelewa Priscilla Tanzania, mapokezi fulani amazing kabisa. Unakumbuka siku ambapo Juma Jux anamleta Priscilla hapa Tanzania, pale airport alimpatia hiyo treatment, kuleta watu wa vigoma na nini, dada zake ama ndugu zake Jux walikuja pale kumpokea, waandishi wa habari. Ilikuwa mapokezi fulani hivi mazuri sana ambayo nafikiri Priscilla mwenyewe aliyafurahia. Na baada ya hapo uliona pia Priscilla akiposti video wakiwa nyumbani, namna ambavyo mawifi zake wanamtreat, ilikuwa ni kitu poa sana. So hapa Deeone anasema kwamba waje watafute watu huku, huku kuna watu wazuri ambao hawana wahala, hawana matatizo kabisa. Kuliko kuendelea kung'ang'ania Nigeria, ni bora wakaja kujiongeza huku pia wakapata mapenzi. Unadhani Deeone yuko sahihi? Ni kweli tuko hivyo ama una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Nitaenjoy sana kusoma comment yako. Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS na kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni.
Kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.